Waswahili wana misemo mingi sana ambayo wameizalisha, lakini mkubwa ambao unafanikiwa kuishi leo hadi kizazi cha kesho kutwa ni ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Karibu sana katika ulimwengu wa kidigitali, karibu sana Global TV. Mtangazaji maarufu wa kituo kikubwa Tanzania, Mwijaku, na mdau mzuri kabisa wa Bongo Flava Tanzania, ni muziki wetu wa kizazi kipya, amestaajabisha leo katika mtandao wa Instagram, na hii ni kutokana na uamuzi wake wa kuposti video ambayo inaonesha akiwa yuko studio anaingiza vocal
Ulishasema, ulishasema mpenzi wangu, ulishasema mimi ndiyo roho yako, mimi ndiyo roho yako, nakupenda.
Cut, cut, cut.
Eh?
Rudia, rudia, take two.
Mimi ndiyo roho yako, oh, mimi ndiyo roho yako, nakupenda halisi wangu mama. Oh, ah, oh.
Umeua baba, umeua.
Eh?
Umeua, umeua, umetisha baba, umetisha.
Hatari eh? Bwana, hii nyimbo ikitoka video tunaifanyia haraka. Sauzi.
Limeisha hilo baba, limeisha.
Hii naenda kumfunika Mwambino, naenda kumfunika.
na kuandika ujumbe ufuatao: Studio time, mpeni salamu Mwambino, naingia rasmi kwenye mziki. Rasmi nimeingia studio kwa sasa, video South Africa. Alafu akahashtag majina ambayo amehashtag hapo chini. Lakini kuna Sudi Brown akaja akacomment pale akaweka emoji za kicheko. Sasa wengi tunajiuliza Mwijaku na mziki wapi na wapi? Noma sana. Inatambulika kwamba Mwijaku ni mtu ambaye wamekuwa wakirushiana rushiana maneno sana Mwijaku na Baba Levo kutokana na sintofahamu ambazo zinaendelea kati yao kutokana na pande mbili ambazo kila pande mbili tofauti ambazo wapo. Sasa leo tumeona Mwijaku rasmi ameingia katika muziki. Je, ni njia na urasmi wa kuingia katika ushindani na Baba Levo, ama ni njia na urasmi wa kuingia katika ushindani ama katika kile ambacho anakifanya pia H Baba? Na ikumbukwe pia siku za nyuma tu hapo H Baba aliingia katika msongamano kwa kutupiwa vijembe kwenye mitandao tofauti tofauti kutokana na uamuzi wake wa kumposti msanii Diamond Platnumz, na akafanya interview katika YouTube channel yake kuzungumzia swala hilo. Sasa rasmi Mwijaku ameamua naye kufanya muziki. Je, ameona kuna jambo huku ambalo anakuja kuliongeza kwenye muziki, ama ameona kina H Baba na Baba Levo wanafaidi? Hilo ni swali ambalo linabaki kwangu na kwako. Tuchangie kupitia ukurasa wetu wa Instagram @globalpublishers. Endelea kuchill nasi kwa ajili ya content ambazo zinazidi kufuata. Mimi naitwa Sharpshooter.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.